News, kila kitu, but tonight I am just so excited. Niaje? Yaani usimamangi kusalimia madem. What's up? Hizo mikono yenyewe zimenyoa kunyoa.
Hey.
Kama kuja hapa karibu salimiane.
Asante.
Niyo kamera. Umezoea kamera ya simu, sasa ongea na watu sasa ni hao.
Hii ni kubwa kubwa.
Hii ni kubwa tunaiona mwenyewe. Ehe, salimia wasee hapa hivi.
Habari zenu.
Tumia ingine, ehe.
Na hii kubwa hivi.
Aha. Aha.
Mi naitwa Zakaria Mwaura au Geometric Barber. Watu wengi wananijua kama Geometric Barber. Kinyozi mwenye kipaji, yani kinyozi wa kuchora chora. Utaona mchoro venye inasaidia.
Ehe. Naona mchoro. Sasa hii, yani ni nini inafanyanga uvae mpaka hiyo helmet? Ama ni style?
Hii ni ya kunikumbusha niko engineer.
Ehe.
Nikiangalia kichwa yako alafu nikuwe na hii, wallahi haiwezi tint vibaya.
Hebu tuonyeshe some of your instruments. Najua kuna protractor. I saw the last time I saw a protractor, it was, I think, my KCSE examination, and that was so many years back. I think protractor, divider. I'm sure even you guys at home hamjaiona for a very long time. Hebu leta kwanza hizo.
Cha kwanza niwaonyeshe kidogo kidogo, unajua sitaki kuwashtua sana.
Ehe, hebu kuja tueleze. Ehe. Kwanza hii hata tu kutumia shule.
Hii sasa unafika kwa engineer, ukifika kwa engineer ndio unafika sasa hii press.
Ehe.
Nyinyi mlitumia hata zile dogo dogo, mimi natumia zile kubwa kubwa.
Kwanza hii sikuwa naelewa ya maswali hii, ili nisumbua hii.
Sasa hii ni
Hii inaitwa nini by the way? Nikumbushe. Si protractor inakuanga tu ile half.
protractor, hii ni 360 sasa.
Aha.
Unajua kichwa ni kubwa kuliko kitabu.
Aha. Aha.
Natumia hizi za 360 juu kuna watu wako na ndevu refu hivi, lazima tunatumia hii.
Aha. Aha.
Kuna mtu utaenda hadi 120 ipite.
Aha. Kichwa kubwa. Hiyo ni kichwa kubwa sana.
Unaona ikipita 180 hii kichwa inakuwa kubwa.
Ehe. Kichwa ni kubwa. Okay, so guys, he has a model na nimemuona kwa page yako. Ni yeye unashindanga ukimnyoa kila siku.
Huyu amezeeka, miaka imesonga.
Naona imesonga. All right, so we're going to be doing this live as, of course, we get to know all about Zakaria, or if you like, Geometric Barber. Endelea hapo kujitayarisha hapo na kuja tu saizi. Endelea kujitayarisha sasa hapo.
Basi.
Oh my goodness, I just love it. I just love this show. Of course, giving you surprises left, right, center. Now, of course, it's Friday, and I hope, of course, your week was great and left you a winner. And speaking about wins, if you have ever had a brilliant weekend plan, unajua kama leo, almost falling apart because of an unexpected expense, then this next message is actually for you. So msikize. We all know that life doesn't stop at the end of the month, of course. That's why we are partnering, of course, with KCB to talk about securing your little wins with, of course, their fast, flexible mobile solutions. Now, KCB mobile loan and salary advance is your weekend power up. And picture this, it's Friday, and you must go and get invited to that, of course, event, or maybe you just want to stock up for the house, for the family's entertainment night. Now, this weekend, KCB has your back, and they bring the solution straight to your phone. Now, KCB Salary Advance, now, come on into our salaries. Of course, for the salaried winners, if you're a KCB salaried account holder, their salary advance is actually your emergency. Short-term relief, kunayo pia. If it's real time, it's fast and it's massive. You can actually get an advance of up to 1.5 times your salary. Imagine that, reaching a maximum of 500,000 shillings and repaying it over, say, 1 to 6 months, okay? So hapo at least unajua kama uko na wageni wametokelezea, sijui nani nyumbani huko ushago, sijui nataka nini, kwanza sasa ya Christmas. Of course, make sure you check out KCB. They have this amazing, amazing platform, especially kama uko salaried. Ongea now, actually very fast, unapata chapa. Of course, there's no paperwork, by the way, and no long wait. Ukitaka pesa saizi, yani you just ask for the money through a USSD code ama through their app, na unapata pesa na wageni unawashughulikia hapo hivyo during Christmas. That is KCB for you. All right, so let's now get to our conversation. Sasa mimi nitafanya hivi, nitakaa tu hapa tukiongea 1, 1, 2, 1, 2, 3. Ehe. So this is a, hey, nakwambia this is your work, your work nini briefcase.
Hii ni ofisi. Yes.
Ehe. So hapo kuna nini? Naona kuna vitu zile haziko kwa vinyozi mingi. Aha.
Sasa hapa tuko na protractor, tuko na compass, tuko na kila kitu wewe ulisoma shule.
Aha. Ehe. Ehe.
Bado hesabu tuko nazo kwa kichwa.
Aha. Sasa ehe, of course hiyo najua kama ehe, but unaweza ambiana.
Na hapa. Na sasa good. Tukifika hapa sasa kwa kuchora hapa kuna hizi machine kanyaga.
Ehe.
Ish. Look at that, everything. So niulize, hii ni gani tena?
Na hii ni ya kate.
Oh yeah, cuts. Yeah, of course.
Yeah. Lazima ukuwe kinyozi, nyinyi vinyozi na sisi vinyozi, lazima tukue digital. Unajua iPhone zikitoka mashine zinatokaga.
Oh, pia
Naambia mtu asikubali kunyogwa na mashine ya waya.
ziko mpya kabisa. And of course, we'll be rolling some pictures, images that he's done, the work he's done, amazing work he's done so far. So, najua apart from zile unafanyanga for fun, zile kama unaweka Steve Simple Boy dreadlocks, unaweka sijui J Modestin, sijui unamweka maeni nini hizo.
Yes. Yes. Yes.
Sasa also there's people who wale wako bald headed kama sasa yeye, tukiendelea utaka kumfanyia nini?
Eh. Sasa huyu miaka imesoga.
Lakini anakaa kijana. Miaka imeenda wapi bro?
Eh. Unaenda hivi sahi hadi watu wako 20s unapata nini, balding zimeanza kutokelezea. Ni juu ya I think vitu zimechange. 'Cause nime notice comrade wengi, unajua mimi hadi nimejua graduation, unajua siku ya kitabu nafikiria mambo ya graduation. Comrade wengi sana wamekuja pale niwaweke nywele wakienda graduation.
Seriously. So inamaanisha hata si kitu ya wazee.
Sana. Ah, hii kitu si ya wazee.
Sasa hii ina affect watu wengi.
Eh. Na vile tunaambiagwa, unaona sasa ladies wakifanya kitu, wanaume tumeambiana tusiachwe nyuma. Kwa hivyo kama una nywele wewe weka nywele, changamka.
Weka nywele iko nini kwanza ni hii hapa.
Iko nini?
Look at that. Sasa ni hii nywele. Kama uko pale nyumbani unaona nyewe kweli kipara imekusumbua. Kipara ni imekusumbua, ni hiyo nywele. Saimo onyeshe ni hiyo sasa, unaona hiyo sasa. Nywele ni hiyo, kipara ni hiyo. Kwa hivyo wacha sasa tuone maneno sasa. Ehe.
Yaani huku kila kitu inakaa complicated. Ni vile sasa tutamtengeneza, atatokelezea ndio atatuambia kama ni poa.
Ehe.
Sasa lazima kwanza tupime hii kipara yake inatoshana aje ndivyo nywele isikostai kutosha hapa.
Lazima upime kabisa. Ehe.
Eh, unajua
Engineer top.
kabisa.
Ehe.
Huyu sasa anafikisha gapi? Anafikisha 19 cm.
Aha. So kichwa yake ni ndogo.
Eh, bado ni kijana mdogo.
Ni kijana mdogo. Aha. Sasa hii maneno yetu ulisomea wapi?
Unaiandika.
Ama ni hii kujifunza?
Mimi acha nikwambie, mimi ni mwalimu mkubwa.
Aha.
Ni mimi nafunzanaga, nili-invent niko Elon Musk kwa nywele sasa mimi.
Wewe Elon Musk kwa nywele.
Eh.
So ulianza kama like a normal barber because kuna normal barbers.
Yes.
But sasa wewe ulianza kama normal barber ama ulianza aje?
Nilianza kama normal barber, nikafanya hii kazi, lakini nilikuwa nataka kuwa engineer.
Aha. Aha.
Nilikuwa nasoma, by then nimesoma all my high school, nikisoma, nikinyoa.
Ehe.
Sasa vile nilimaliza hivi, mimi Zack nikaona kulikuwa na mashida mingi sana. Vile sikuenda campus, sasa nikafikiria kwenye niko nitasaidia watu aje.
Eh. Ehe.
Na ndivyo nikakuja na hii idea, na hii idea haikukuja tu hivyo.
Idea. Aha. Aha.
Nilikuwa nanyoa mtu ananiambia nimchape cut, kichwa yake imeinama, nywele imepotea mahali pengine, nataka lazima apigwe cut. Hiyo mambo ilikuwa gumu sana.
Ehe, ehe.
But I came nikasema nataka kuwa engineer wa kichwa.
Ehe.
That's why kila mtu ananiuliza kama nilifunza, namwambia hapana, mimi mwalimu.
Wewe ni mwalimu.
'Cause
Uli come up na hii with this particular way of doing it na mpaka ukaanza kufundisha watu, si ndio?
good. In whole Africa, even I think in the whole world, mtu yote utaona akifanya hivi ujue ni mimi nimemfunza au nimemuinspire.
Ehe. Wow.
Yes.
So hebu niambie kitu moja before tuende ile kitu tunafanya. So umesema yani ulikuwa unataka kuwa engineer lakini chapa zikakosekana.
Yes. Sure.
So ukasema kama chapa zimekosekana mimi kwenda campus, nitajifunza kitu na itanimekea do.
Yeah. Yes.
Eh, manze, power to you bro. Power to you.
Thank you. Thank
So you know every time nikukufollow pale Instagram, nafikirianga hii kitu tunafanya ni madrama drama tu, kuchocha chocha.
you. Yes. Yeah.
So hii actually ni kitu unapima ya ukweli.
Lazima upime juu kama mtu hana nywele kabisa kabisa, huwezi jua kwenye nywele iko, na lazima uweze kubalance forehead na kichwa.
Eh. Ehe. Ehe.
So unaona nimempima hapa, nilikuwa nampima hapa, ndivyo nikimweka nywele ratio yenye nitamweka hapa katikati iendanishe na forehead, nisiweke tena nywele ikue mingi iende hadi kwa uso,
Eh. Ehe. Ehe. Ah. Eh, eh, eh. Ama usiweke nyuma sana akuwe na.
na nikiweka nyuma akae kama si natural.
Ehe.
Lazima ukimalizia kunyoa mtu akae the natural way anafaa kukaa.
Aha. Aha.
Yes.
I love that. Aya, tuendelee tukisonganga. Aha. Na bro, yule ilienda wapi? Eh? Ama sababu si uzee. Eh. So kumbe unapimanga yani hiyo ukweli kabisa. Na nimeona mpaka unafanyanga mpaka wamama, wasichana, kila mtu.
Yes. I've solved every problem ya kichwa tu.
Isipokuwa tu usikuwe na kichwa baya tu, lakini kama nisaidia nywele iko sawa.
Ehe. Okay. Kichwa ambayo unamaanisha mtu asikue nini, like asikue
Yani siwezi weza kufungua kichwa tu, lakini huku juu juu ya kichwa, ai, huku nachangamka vibaya sana.
eh. Oh my goodness. So guys, look at that. Like this is like pure skill. Seeing you're seeing on the screen, like just the pure skill. And my good director ni kutawarolia some of the pictures so that they can see the outcome. So umesaidia so many people who come to you now they don't have actually, they have a problem with the nini, receding hairline.
Yes, receding hairline, balding, wenye hawana huyo, lakini wako na ndevu.
Hata ndevu unaweka.
Ndevu tunaweka.
So unaweka ndevu ya nywele ya makwapa, hakuna mtu anahitaji kweli.
Nywele hiyo ni kurisk sana.
Oh, huko ni kurisk.
Lakini tena nasaidia watu wengine kama comedian, kama unataka kuwa relevant haraka, uko na kitu yako, unataka kuchange sura.
Yes. Yes.
Si lazima tuko tuna solve problem, tunataka watu wafurahie na kitu unafanya na unataka ufanane na huyu mtu.
Yes.
Mimi nasaidiaga hizo vitu sana kama movie.
So that is really nimeona.
Na kama unataka kusimama MP na unaona watu watakukosea nini imani, unawekwa nywele unakuwa kijana unasimama hata MP.
Ama kama unaona wewe ni young, unawekwa za white pia.
Good, naona wamaliza huko. Yani we solve, yani yeah.
Any problem. Now coming to the clients wale umekuwa nao, they come back and also do you get referrals, and can you say like hii kitu imefanya ume make do ile you're living comfortably?
For sure, this is the best thing I have ever done, yeah? Because hii kitu mtu anatoka South Africa anakuja in the whole Africa, I don't know, sioni kama kuna mtu anafanyaga sana. Because mi napataga bookings, napata mtu ametoka wapi, mwingine ameniita hadi TZ, amekulipia flight.
Analipa mpaka ndege.
Yani I live best life, yeah?
Yes.
According to kazi ya kinyozi peke yake.
Aha, okay.
Yes.
Sasa tumeanza kupima nywele. Ni hizo pictures na ni huyo Steve Simple Boy.
Sasa
Hizo madredi ni kali. Huyu mwingine ulimtengeneza ni kama hat kwa kichwa.
yani unajua kuna watu wanaonaga, si mnaona kuna BBL something.
Bibi wasichana wanaongeza kila kitu.
BBL. Sasa wanaume nawaambia BBL ya kinywele ndio mzuri.
Aya. So ukishapimanisha hivyo na chalk.
Sasa unaona penye tu umewekelea tu hiyo, unakata.
Aha. Aha.
Una sharpen hapo tu.
I love this.
Hivi ikuwe sharp.
Aha.
Yes.
Aha. Na sasa hii kazi yote itachukua kama muda gani? Tutakaa hapa mpaka midnight ama hii ni chap chap tu?
Tutajaribu venye tutang'ang'ana tuharakishe.
Tuweke kabisa.
But it depend with shida ya mtu.
Shida ya mtu.
Juu
So umesema, sorry.
kuna mwingine unajua kama ladies, shida ya ladies iko excess more than men, eh?
Aha.
Unajua alopecia ni ugonjwa ingine nimepata kwa ladies yenye haiko inaongelewa. Unapata alopecia ikikuja inakata hadi huko.
So so mtu anabaki bila nywele kabisa.
Unabaki bila nywele.
Aha.
Sasa unaona, sasa mimi na solve zote.
Una solve yote. So tulikuwa tumefika story ya chapa. Na yenyewe umechora kuchora, umechora kuchora.
Unamchora tu vizuri.
Aha.
Then juu hii tunafanya, hatufanyi ile ya, tutamfanya tu
Aha. Ile tu ya kuonyesha tu.
ile yenye si, kuna types mingi za nywele.
Aha.
Lakini huyu sasa tutamweka ile ya ile kidogo tu, lakini mtaona venye itachange.
Vile itakaa.
Juu hii ingine itakula muda mrefu.
Okay. So unaweza weka dreadlocks, nini ingine unaweza fanya?
Naweka dreadlocks, naweka ndevu, nafanya nini na kuchange.
Aha.
Wewe kama unataka kwenda kupiga deal, hutaki mtu akujue. Wewe kama umewin milioni 10, unataka kwenda Mombasa kula pesa peke yako, changamka huku.
Hatutaki kukula pesa.
Na kama wewe ni MP na unataka kufanya mambo zako Mombasa, kuja tukuchange sura.
Ehe. Kama hutaki kujulikana, umeshinda jackpot hapo hivyo.
Wewe cheza na una shida ukipata aje?
Hutaki watu wakujue wewe ni nani. Aha.
Unaona uko 60 unataka kwenda 40.
Ehe.
Ayo, changamka.
Uko umekuwa mzee, watu wanafikiri umeenda retirement, unaweza tokelezea.
Wewe sasa ukienda retirement kidogo unatokelezea ukijiita jina ingine.
Ehe.
Wewe bora uchange jina.
Ehe.
Hiyo ingine mimi nakushughulikia.
Na sasa kuna wale clients watakangi kujulikana umewafanya hivyo, na how do you balance kuwaeka social media? Vile naonanga una post sana social media. Kuna wale unawaficha kabisa.
Mimi kusema ukweli wenye na postigi ni 0.05.
Siposti client wangu cause tuseme hata kutoka asubuhi nimekuwa busy au hakuna mtu leo nimepost. Na postigi tu wale watu wanasema ni post, wewe ni mtu wangu.
Yes.
Au ni gumu sana tena kupost, huwezi weza kupost kila mtu juu tuko busy ni nini. But kuna wale watu wetu sasa akina comedian au mtu unaleta, kuna mamodel tu nakuaga nao kwa shop.
Yes. Okay.
But sipostigi watu hivi.
But yeah.
Kamera iloligi kujua watu wengine.
Hawataki kujulikana wamepunguza miaka. Na sasa vile umeongea about comedians na all these other people.
Yes.
Well, how did they have a big impact vile ulianza kufanya kina Steve Simple Boy? Ulipia ulifanya Solomon Mukubwa na pia ukafanyia Kasipul.
No. Akina Kasipul. Kasipul ni sisi tumewapeleka huko. Pole pole tu. But
What impact ilikuwa nao na uliwajuaje na walikujaje kukuja mpaka wanakumarket kazi yako?
kuna watu walitrust kazi yangu kama akina BN. Wale ni watu niliambia.
By the way, Bien ulimweka ilikuwa dreadlocks.
Yes. Dreadlocks, tukipromote ngoma za kipara bila pesa, mtu akikaa hivi tunamweka nywele. Nikamwambia naweza, akaniambia sure. Nikamwambia kichwa inaweza change mtu na they trust on my job, yeah. Na wengine wamesaidika by then no watu.
Oh, hata uma comedians. Walisaidia kazi yako ama tu ulikuwa tu sawa on your own?
Wamesaidia sana. Mimi kila mtu amekuwa kwa maisha yangu amenisaidia cause wengine mimi sitaweza kupost kazi yote.
Yes.
Kama sasa nikinyoa nimemaliza, sitaweza kupost. Sasa kuna mwenye atanipostia, mwenye atanipostia ni huyo mwenye comedian, ataenda kufanya vitu zake, afurahisha watu, akifurahisha watu, mimi na mimi niko hapo nyuma.
Wewe pia una pia mfuko yako inafurahi.
Sasa wote tunasaidiana.
Let's look at that. Sasa hiyo itakaa hivyo alafu nini ikauke. Hebu nikaribie pia mimi niangalie. Naweza ishika?
Hey.
Kuja hapo chap chap. Bro, unaweza kukushika. Unajua siku hizi lazima uulize mtu kabla umshike. Aya, sawa.
Usianze kulala.
Ehe, so naona vile hapo umepaka chokaa. Hii ni glue ama hutaki kusema because hutaki watu waibe idea zako.
Lakini ni glue tu hii. Hii ni glue, lakini sasa every glue, every hair inakuwa na glue yake.
Hapo ndo mwashika.
Sasa kila glue iko na nywele yenye unaweka.
Na sasa vile Kenya, yani si hata Kenya peke yake, like the whole world, mtu akiona kitu, mtu anafanya kitu, like they want to also do the same.
Yes.
Umewahi kuwa na ile fear like, oh, ukionyesha wasee hivi vile unafanya, wengine watakuja wafanye?
Imagine sija hata ukaangalia hakuna mtu anakuwa anaonyeshana kazi yangu kama mimi. Hakuna kitu mimi huficha kwa video zangu. Kitu inakuaga, si unaona nywele inakaa hivi? Sasa lazima ikae hivi. Sasa hiyo skill ndio watu wengi utapata mtu anatumia shortcut. Kila mtu ameona unafanya, yeye anaenda kufanya, unapata ime backfire. This is good thing, naambia mtu kuja jifunze. Fanya kama class, ambiwe hii glue, wewe acha kuona video useme umejua. Na ukijua sikatai, lakini wewe ukiona upati pesa kama mimi, uone umejua umefail.
Huwezi jua. Hii pesa umeongelea sana na aya, kweli ni glue. Hii pesa umeongelea sana nakuja tujue ni ngapi. Endelea, endelea tu nikiambia hapa watu maneno mzuri.
Good.
Of course, like I mentioned, everything to do of course with KCB. They have an amazing platform. If you're a salaried employee, imagine unaweza pata a small loan, at least kusaidia. Unajua ni weekend ama it's actually December holidays, na unajua watu wanakuwa na mipango, unaenda unatoka home maybe Friday, unaenda kununua mkate, maybe unarudi very very early on Monday. But of course, if you want to just be able to have fun with your family, of course, have fun with your friends during this time, of course, usisikie vibaya kama pesa imeisha kwa mfuko, you can actually use KCB. They imagine they have this amazing, amazing platform if you're a salaried employee, and also if you're not, you just need to download the app, KCB app, follow the instructions, and you're able to get something, of course, for yourself. So kama hauna salo, si ndio? Kama uko the other side, maybe wewe ni msee wa biashara, hauna salary, also KCB is also able to just make sure that you have some pocket change. At least usikae ukiwa dry, usiende mahali na watu, sijui road trip, watu wanataka kununua nini mavitu hapo, umekaa kwa gari. So make sure you check out KCB app. It's very simple. Just download it, whether you have iPhone, Android, go ahead and of course download it, and you're gonna get all these goodies. All right, power to KCB. All right, I'm gonna try it. Nitajaribu. Ehe. Aya, umeshaanza sasa.
Lakini unaona lazima tugoje tena dakika kama kadhaa.
Ehe. Hebu nifundi.
Shika shika.
Oh, angalia tayari nimeshaharibu, nimeshika na glue, lakini iko sawa tu.
Hiyo ni glue, haina shida ya Mungu.
So sasa kufundisha watu hii kitu ni kama how much?
Fundisha mtu, it will take, if ni baba, it will take, kama wewe unajiamini kabisa, it will take 2 months, 2 months ile ya ukubali kama venye ulikuwa unafunza.
Yeah. Inachukua how long? Sasa unaingia kwa class unakaa vizuri kama mtu anafunza.
Lazima. Cause unaona hii nywele hii nimetumia na huyu, imagine si yenye itatumiwa na mtu wa Msomali na si yenye itatumiwa na mtu hata Mkikuyu na nini, nywele ziko very different.
Ziko different.
Sasa lazima ujue texture, ujue number 1, number 2, ujue nywele texture yake ni gumu, ni rahisi.
Okay.
Na kichwa bado unaona sasa hii glue according to the skin yake kuna ile glue lazima utumie.
Na sasa kuna vile umeifanya mtu kitu alafu ika backfire.
Yeah.
Ika.
Good. Sasa hizo ndizo vitu nasema saa hii uavoid hizo. Juu kama mimi nimefanya hii kazi ya kuweka nywele for 3 good years, ile niko job kabisa.
Okay.
But before nijue imetake 1 year. So unaona, wewe badala uchukue 1 year, chukua 2 months, ingia kwa geometric, soma soma. That is good.
That is good.
Cause hatutaweza kumaliza, siwezi nazungukaga hii Kenya yote, nikirudi nasikia nimechoka, nasema sitazunguka next week. Sasa unaona, wakikuja na watu wakubali kulearn, eh? Si nikijua kupiga kati hivi najua nimejua.
Si mtu ameona sasa hivi mumeona leo, then sasa kesho anataka kuingia kinyozi.
Sasa kesho ubishane. Angalia, ni vizuri kulearn by the way. Juu kama mimi, unaona mimi nimetoka hapa, nimelearn, nimekuja, nimesoma hadi form 4 nikifanya hii kazi. Mi I have, niko sasa nimeanza 2011. Sasa tuko 20
Ulianza 2011 kazi ya kinyozi.
ya kinyozi. Kuweka nywele nimekuwa nikiweka since 2021, 2022, 2023 ndio nimeweza kuwa tunaweza fanya hivi, najua hii different.
Okay. Okay. I like that. Na sasa kwa hii kazi, what is the best thing unaweza sema, yani the best thing umewaipata? Ni mtu alikulipia flight uende South Africa umfanye umtengeneze, ama ilikuwa mtu ulikutana naye, ama ni mtu ulichange life yake vile alikuwa anakaa? What is it unaweza sema is the biggest blessing that umepata kwa hii kazi?
Nimefanya watu wakuwe wakubwa sana. Nimemake watu na wakaweza kujisaidia. Na mimi hapo nikiwa made, watu wengine nao wakapenda hiyo kazi. Sasa nikajipata I'm stable with this job.
Yes.
I think hiyo ndio kitu nafeelingi poa kwa maisha ya kujua ati sitaki kutafuta kazi ingine.
Yeah. Na talent hii yako, ukiangalia maboys vile wako, a lot of people wako unemployed, watakwenda hizo shule vile wewe ukuweza kwenda engineering school.
Yes.
Kuna wengine pia hawezi enda lakini wako na talent. Vijana unaweza waambia kitu kama nini?
Vijana kuna wengine nimesukuma kama wengi sana kwa juu, kama barber shop tuko watu 15. Hiyo ni barber shop hapo peke yake. Na kuna wengine bado na inspire namwambia sasa juu unajua hii kitu acha kukaa tu hivi. Jua venye unaweza kuja juu kwangu utapata kuna mtu wa kamera, kuna mtu mwingine anafanya mahesabu, kuna mwingine anaosha client, kuna yani naambia mtu kitu unajua, hebu jaribu ku come out nayo uone venye tunaweza saidiana.
Au umeandika job wote? Yes.
Yes.
Haya, tuendelee endelee sasa, time yetu ndio isiishe. So hapa hivi tuko, naweza jaribu kuweka moja.
Unaweza, hii kitu si gumu.
Aya, sasa after ifike hapa sasa what normally happens? Hebu inama tu bro kidogo ndo uonekane kichwa.
Sasa hii ni kama construction.
Hebu
Vile watu wanaekaga mawe moja moja.
ama tumwache aende home, ama tukuache aende home hivyo bro. Acha nijaribu. Haya. Acha sasa, huyu ni msusi anaitwa Betty hapa.
Anzia hapa mbele hivi.
Oh, hivi hapo hivyo, si ndio?
Good, good, good.
Alafu niingize hivyo ndani vizuri.
Stickisha sasa vizuri tu.
Au nifinyilie
Mtu usifinyilie, itashika tu.
hivyo.
Yeah.
Sasa kuna unasema kuna watu wanafanyanga hivi alafu kesho unawaona wameshafungua vinyozi.
Sasa hapo ndipo I think vinyozi mingi unaona zinafunguliwa zikifugwa cause mtu hataki kula. Mtu anaona, unajua vinyozi wa kitambo walikuwa wanaambiwa juu wanalipwa 20 bob. Sasa unaona kazi ni kwenda kuwekelea mashine. Ni gumu.
Okay, oh my goodness.
Gumu.
Sasa unfortunately we are running out of time. But sasa hebu tuonyeshe after hii sasa unafanyanga kitu kama gani?
Hii sasa after hii nitainyoa, ni kama construction. Then nifanye finishing bado, then kuna finishing kama mara mbili hivi ndivyo ikae sasa nywele yake lile.
I like that. All right, man. There you go. Takuacha bro, utaenda tu hivi home manze. Weekend utaikula ukikaa hivi ama tumjaze tu chap chap.
So tumjaze chap chap better, tusifanye finishing.
Aya. Okay, chap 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 chap. Let's do this.
Nisaidie hiyo side, eh?
Nakusaidia hii side.
Tuchangamke.
Aya, utaniekea za macho.
Sisi tunakula na yeye. Tuko mafutani sisi leo.
Utaniekea za macho. Okay, there we go. Haya, chap chap.
Tuone kama tutamaliza.
Good. Twende hivyo sasa hivyo.
Aha.
We sasa hata umejua.
Siko vibaya.
Even kama una.
Ni kama nimenini vinyozi zipo.
Na ulipe course, eh?
Eh?
Ulipe course.
Naeka ati naambiwa na director wangu hata sijaweka poa. Lakini hii tunaweka haraka. Wewe ni acha siasa. Hebu inama uone kazi yangu. Wewe, wewe. Ai, hapa ni moja na miss. Hii ni gani?
Weka hiyo.
Oh, ni. Sawa. Sasa mpaka wamama kila mtu, wasichana kila mtu. Haya.
Sasa hii ni kama mawe venye mtu anawekelea mawe, then hiyo mawe unaikoroga hivi.
Aha. Aha.
Hii ni construction. Sasa hii ni kitu ya kwanza.
Unaona? Naweza pia jaribu hapa nyuma.
Shika changamka hiyo side.
Okay. Usihope mtu aone kitu nimefanya hapa nyuma. Siko, oh.
Iko best.
Aya.
Eh?
So guys, you can check out Geometric Barber's page. Yani he does an amazing job. Talent. Talent, talent pays. Hapa nimemtoa nywele kidogo but iko tu sawa. Oh, there you go. There you go.
Taka kutumia shortcut, eh?
Huh? Uh-huh. Iko sawa. Look at that.
Lakini
So if you want dreadlocks, kama so hebu ambia vijana vile kazi iko, si ndio?
kazi iko wasee.
Ehe.
Kazi iko juu. Sasa utasema hakuna kazi aje? Na hii unaona kama saa hii hakuna student, kama saa hii Kenya tunafaa tukue na vinyozi kama 500 hivi wa kuweka nywele.
Hata wengi. Ehe.
Hakuna, na lazima mna sanitize machine.
Aha. Lazima. Hata hivyo ni ukweli. Haya, sawa basi. Haya guys, there you have it. This was such a nice experience, honestly, to me. This was so nice. I really nimeenjoy at least to learn something.
Penye ulikuwa umeweka line, sasa hapo ndipo watu hawajuagi.
Yeah.
Sasa unaweka tu hapo, unakata tu penye uliweka line.
Uh-huh. Uh-huh.
Ndivyo.
Uh-huh. Cheki boys, cheki. Handsome boy ni huyo sasa. Atoke asumbue wasichana wa Nairobi.
Lakini ni mzee, hana nywele.
Huyu sasa ako tayari kusumbua wasichana wa Nairobi sasa. Ako tayari kabisa. Geometric Barber, Geometric Barber. Umesikia Willis Ochieng amesema ni geometric.
Geometry.
Geometry.
Why?
Aya, kuja tumalizie show line. Naona time imeisha lakini tumeelewa. Oh, hii nyingine. Aha. Hiyo ni ya kufanya nini?
Sijui kama tutamaliza.
Hii iko sawa, tumeelewa.
Iko sawa?
Hebu inama kabisa tuone.
Mnaelewa? Hii ingine waende watch kwa video.
Ulikuwa unataka kuwekelea nini? Ulikuwa unataka kuwekelea nini?
Kwa nataka step bill kama
Ponytail. Eh? Kubuild. Ah, hiyo iko sawa.
lakini inaanzaga hivi.
Inaanza hivi.
Yeah.
All right, guys. It has been such a nice experience having you.
Yeah.
Man, Zack, umefanya kitu poa. All the best. Manze, get the course done. At least you learn something new. Hata mademo wanaweza learn, si ndio? Kila mtu.
Mlana aki juu.
Aha.
Sasa tutabishana sisi wote kwa engineering.
Aha.
Hebu niambie hivi.
Engineer ameongea.
Engineer kichwa mimi nikiweka hivi nywele inawekwa hivi.
I like that.
Na ni pesa mingi nyinyi. Hebu kujeni huko hivi.
Hata situmpanguze hata kichwa. Hata nimpanguze ile nini.
Ah,
Inaitwa nini hiyo kitu? Ama ni kumpiga, unapiga, unawapiganga.
ukimpiga na mkia ataanza kuwa nini?
Aya, sawa sawa. Aya, Zack, tumalizie show pale juu. Tumalizie show.
Sasa huku ni kwa Geometric Barber, na ni CEO wa Geometric ya studio, ni mimi nakuwa nimesimamia watu wengi pana wa kuweka balding. Kama umesuburiwa na nywele, kama wewe kipala kabisa ilikuwezea kabisa, ukuje tukuweke. Na kama wewe unataka kwenda out, na hii ni December, Unataka kuona babako venye alikuwa anakaa akiwa kijana. Unajua kuna mtu ataambia tu babako si babako. Nani alikwambia wekwa nywele?
Aya.
Mwekesha nywele uone kama mtafanana.
Bala DNA, mweka nywele.
Weka nywele uone mnafanana. DNA hakuna.
Aha. Aha.
Baada ya DNA kuja kwa Geometric.
Asante. So guys, Mona, this is unfinished because of time, but you can already see the vision. Follow him on Instagram, man, very creative guy. Thanks for coming on the show.
Hata mimi nimeshukuru sana.
Endelea hivyo. Acha mi nywele yangu iko intact, but acha nitaangalia kama kuna niende ndevu ndevu, maybe niende nisumbuane huko.
Asante. Lakini kuna siku naweza wekwa tudevu hapo. Utasumbua.
All right, guys, thank you so much for watching. It has been amazing. And of course, from Zakia and our model, Sasa usalimiane. Yeah.
Habari zenu.
All right. So thank you.
I think uko poa sana. Shida yangu ya kuwekwa hizi nywele juu nilikuwa nafanya sana punyeto sana, so that nywele zikatoka. So please msifanye punyeto sana. Ukifanya punyeto nywele zinatoka. Masturbation, I mean.
Wait, okay.
Oh my God. Okay, guys, I think it's time we finish the show. Good night.